Wow, hii ni fursa nyingine hii kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFarms Mashamba Yanayotembea. Tazama kila video moja unaotazama una nafasi ya kujishindia pesa taslimu shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000. Wow. Kufanya hivyo rahisi sana, nenda YouTube kisha tutafute kwa jina la AJEFarms Mashamba Yanayotembea. Ukishatuona basi subscribe kwenye account yetu ya YouTube na tazama videos zilizopo hapo. Kila video ndani yake tumetaja namba ya siri ya video hiyo. Hiyo namba kisha unainakili na kuiandika chini ya video husika. Andika hiyo namba ya siri iliyotajwa ndani ya video hiyo, na papo kwa papo utaweza kujishindia shilingi 20,000 hadi 50,000. Mshindi atapatikana ndani ya risali moja tangu video yenyewe kupostiwa, na mshindi atapatikana ni yule ambaye ataweza kuandika namba ya siri akiwa wa kwanza ndani ya risali moja tangu video yenyewe kupostiwa. Hii ni fursa yako, kazi ni kwako. Tukutane katika ushindi. Ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFarms Mashamba Yanayotembea, hii leo tumefika katika shamba letu ambalo shamba darasa lipo mkoa wa Kagera. Hapa ni eneo linaloitwa Kyema. Najua AJEFarms tumekuwa tukianzisha mashamba darasa maeneo mbalimbali karibu jirani na wale wakulima au na jamii na wananchi, ambapo tofauti na makampuni mengine ambao unakuta iko Dar es Salaam, kampuni iko Dar es Salaam au kwenye miji mikubwa Mwanza, wakati huo inasema inahudumia wakulima. Sisi tumekuwa kidogo tofauti. Sisi tunafanya shughuli zetu katika jamii ile ile ambayo tunalenga kuihudumia. Hili shamba lipo kijijini kabisa. Tumetembelea shamba darasa. Ni shamba ambalo tumeandaa, lina ukubwa wa ekari 10, lakini tumeanza kwanza kwa kupanda ekari 2. Kwa yule ambaye wewe unatizama vipindi vyetu kwa mara ya kwanza, usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni AJEFarms, hasa kwenye YouTube kwa jina la AJEFarms ile ile, na kisha una subscribe kwenye account yetu ya YouTube ili kupata kuona videos kila tunavyo upload. Mara moja baada ya kuupload utaweza kupata video kama umeweza kusubscribe, lakini ukisha subscribe kwenye account hii hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili kupata taarifa zinavyokujia kutoka mashambani katika programu yetu maalum ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea. Na hapa tuko shambani kama nilivyokueleza, mfuatilia mpaka mwisho uone tunachokifanya humu shambani. Nataka nikueleze mambo ya msingi ambayo hapa shambani tunafanya. Hii humu shamba hili la shamba la mfano, shamba darasa, tumepanda aina 3 ama 4 ya migomba. Na tumepanda hii hapa nilionayo hapa nilipa hapa chini, inaitwa Fia 23, namba 23. Fia ziko aina nyingi sana, lakini hii ni Fia namba 23. Sisi kawaida kabla kwenda sokoni huwa tunauliza aina gani ya zao, aina gani ya zao linaweza kuuza vizuri sokoni. Kwa hiyo tushafanya tafiti kule sokoni, alafu ndio tunaenda kupanda shambani. Tofauti na kinyume cha wakulima wengi, analima kwanza alafu anaenda sokoni kuuliza, anamwambia hii haifai, anaenda kung'oa na kuanza kupanda upya, pengine anahangaika sana. Sisi badala yake tufanye kinyume, tunaenda sokoni, tunajua kinachotakiwa sokoni, alafu ndio tunaenda shambani. Siri za namna hii tutakupa mara kwa mara. Endelea kuwatizama video hii mpaka mwisho. Hii ni Fia namba 23. Kwenye soko inafanya vizuri sana, kwenye masoko ya ndani na nje, kwa sababu kwa nje wanatumia ndizi si kwa kupika sana, wanatumia ndizi kwa ajili ya viwanda, madawa, vinywaji na ndizi kama tunda la mezani huko kwa masoko ya nje. Lakini pia humu ndani tumepanda, miongoni mwa ndizi nyingine tumepanda, kama ukitizama, ni aina nyingine ambayo ni tunasema ni matoke. Ukitaka kupata vizuri unaweza kuja hapa. Hii matoke kwa jina la huku inaitwa ishakara hii. Hii mshakara hii. Nayo ina miezi 5. Shamba hili lina miezi 5 tangu limepandwa, lakini tayari ishanizidi, liko kama hii tayari iko juu yangu hii. Iko tayari, naweza kukaa hapa nikajikinga kivuli, unaona? Kwa hiyo angalia huu ndio tulipanda huu, lakini tayari umeanza kuzaa watoto, umezaa binti, umezaa kuna mjukuu. Na kawaida katika hapa tunaona imezaa tena, unaweza kusema kwa kizazi cha mwanadamu ungesema imezaa kitukuu. Unaona kitukuu anaanza kutokea pale chini. Ndio namna Mwenyezi Mungu alifanya maajabu yake kwamba kizazi kiwe endelevu. Hata kwa mwanadamu unakuta tayari baba anazaa mtoto, mtoto anazaa mtoto, mtoto anazaa mtoto. Sasa hii ndio kawaida. Hata miche hii ya migomba ili kuhakikisha kwamba inaendelea kuwepo, inazaa kama huyu mama alizaa binti, alafu binti kuna mjukuu, alafu kuna kitukuu.
Na kawaida hata kwenye kutoweka hii miche itakwenda hii mgomba utakwenda, tutaukata, utachanua ukiwa kwanza. Baadaye huu hapa baada ya kuchanua utafuata tena mwingine na utachanua, utatoa ndizi, utakata. Kwa hiyo kilimo cha namna hii kinampa nafasi mkulima kupumzika. Ina maana mimi naweza kaacha shamba langu ili nikaenda likizo Dubai, nikaenda likizo Dar es Salaam, nikaenda kupumzika hata miezi mitatu minne, na nikarudi nikakuta shamba langu liko vizuri, kwa sababu baada ya kupanda kama hivi utafanya palizi, lakini zaidi ya hapo hakuna kazi nyingine kwenye mgomba huu, sipulizi dawa. Na katika mkoa wa Kagera, kwa wale ambao mko nje ya mkoa wa Kagera, pengine mko nje ya nchi ama pengine mikoa mingine, fursa pekee inayopatikana mkoa wa Kagera ni kwamba tunapata mvua karibu kipindi chote cha mwaka, na hii inatupa nafasi kubwa sana kwa upande wa uendeshaji wa miradi, hasa ya miradi inayohitaji maji. Migomba inahitaji maji kiasi, na katika mikoa mingine lazima pengine umwagilie, lakini kwa mkoa wa Kagera hatuna gharama ya umwagiliaji. Ina maana mimi gharama ya uzalishaji wa mkungu mmoja iko chini kulinganisha na mtu ambaye anazalisha ndizi ile ile akiwa yuko labda pengine mkoa wa Shinyanga, anakuwa atazalisha kwa gharama kubwa, kwa sababu ataingia bili, ataingia gharama ya ziada ya kumwagilia. Kwa hapa hatumwagilii kamwe. Hiyo kwetu nayo ni faida. Kwa hiyo kwa wewe ambaye uko mahali fulani, labda uko nchi nyingine au mkoa mwingine, kwa nini usije ukaja ukawekeza labda mikoa Kagera, na bado ardhi ziko nyingi sana, na ardhi bado kingine cha ziada, ardhi ya huku ukilinganisha na mikoa mingine, bado hii ardhi hii iko na rutuba ya kutosha, rutuba ya kutosha kiasi kwamba utatumia mbolea sawa, lakini bado ardhi iko na rutuba mzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau ambao mnataka kuwekeza nasi, pengine tutafute kwa namba ya simu hapo. Namba ya simu ni 0757 757 968 ambayo inapita chini ya screen. Lakini pia waweza kutupitia kama nilivyosema, comment hapa chini ya video hii. Comment wewe uko wapi, unaitwa nani na unahitaji tukusaidie nini? Pengine unahitaji miche, unataka kuwekeza au unahitaji kujua mambo ya fursa za masoko. Kwenye kilimo kuna mambo mengi sana. Hii ni shamba la migomba kama nilivyokuambia, na kwa ufupi shamba hili bado lina mapungufu, hatujamalizia kazi. Kama utizama hapa chini tutakuja kuweka matandazo. Tuna plan tayari, tushaanza kuandaa matandazo ambayo yataingia humu shambani kwa ajili haya matandazo yatasaidia kupunguza hali ya magugu, lakini kuhifadhi unyevunyevu, na wakati huo pia akioza yale matandazo huleta rutuba katika ardhi, lakini pia huzuia mmomonyoko wa udongo. Hayo matandazo yana kazi kubwa sana. Kwa hapa tulichobaki nacho hapa ni kuweka matandazo. Jambo lingine ambalo ningeweza kuibia ndugu mtazamaji, mfuatiliaji vipindi vyetu, shamba hili kama unatizama linaendelea. Tumelima tu sehemu ndogo kama tuseme theluthi moja ya shamba, lakini linaendelea shamba hili. Ekari 8 kwa katika eneo hili bado tunaendelea kuandaa, tunaendelea kufyeka na tunategemea kwamba mwaka huu pia tutaendelea kutanua hili shamba na kupanda shamba lote. Kwa sababu mashamba yetu AJEFARMS hayako sehemu moja. Ndio maana tunasema ni mashamba yanayotembea. Kila mahali ukitembea kilomita 70 unakuta shamba, ukienda kilomita 20 unakuta shamba. Kwa hiyo katika ile eneo maalum tuna ekari 10, lakini haimaanishi kwamba ndio sehemu pekee. Tuna mashamba sehemu nyingine, napo tunastawisha mazao mbalimbali, si migomba peke yake, lakini pia tunafanya mazao mengine kama pasheni, kama nanasi, maembe, miradi mbalimbali ya ufugaji, kuku, kanga, bata mzinga, mbuzi, ng'ombe, ndio kitu tunafanya. Tunaamini kwamba kilimo ni ajira hasa kwa watu wengi sana, na isitoshe hata hakuna nchi ambayo imeweza kuendelea bila kufocus kwenye kilimo, kwa sababu hata viwanda vyote tunavyoona vinafanya kazi, au tunasema uchumi wa viwanda utategemea mali ghafi kutoka huko mashambani. Nasi AJEFARMS tumeona tuweke nguvu zaidi, uwekezaji wetu mkubwa sana uende mashambani, kwa sababu tunaamini kwenye mashamba ndipo maisha yanapoanzia. Tuko hapa shambani, unaona kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho ningetaka kuambia, ambacho kabla hatujamaliza video hii, ni kwamba shamba hili kuna fursa ya ziada. Angalia hapa, huu ni mgomba mmoja na huu mwingine na huu mwingine na huu mwingine. Hii nafasi sisi katika kilimo biashara huwa hatupotezi. Kwenye kilimo, kilimo ni biashara kama biashara nyingine. Hii nafasi katikati hapa tutakuja kupanda vanila. Sasa hivi tushaanza kuandaa na kuangalia namna ya kupanda hii vanila. Tushaandaa miche, ina maana mwezi ujao tunaanza kuandaa mashimo na kupanda vanila. Ina maana katika shamba hili kila nafasi inatumika. Na vanila hiyo, wengine ambao pengine ni wageni sana katika kilimo, vanila ndiyo zao almost la kwanza ulimwenguni kwa thamani. Wengine nasema ni dhahabu ya kijani, kwa sababu sasa hivi kilo moja iliyokauka ya vanila huuzwa kwa shilingi milioni 1. Sasa vanila inafanya vizuri katika maeneo ambayo kuna kivuli.
Na sisi kawaida tunatumia hii migomba kwa sababu inakuwa zaidi, inaleta kivuli hapa shambani. Kwa hiyo hapa ilipofikia ndio muda mwafaka kabisa sisi kupanda vanila, kwa sababu tayari humu ndani kuishaingia kivuli. Kwa hiyo tutakuja kupanda vanila ndani ya mwezi mmoja, na hivyo kutumia shamba letu la ekari 10 kuzalisha mamilioni ya pesa, kwa sababu tunaamini kwamba tutavuna ndizi, tutavuna vanila, na kwa kufanya hivyo tutaweza kuzalisha pesa na kufanya biashara kubwa, na pengine hata kuliko biashara yoyote ile, kwa sababu wakati tunavuna ndizi zina soko kubwa, vanila ina soko kubwa sana. Kama ndio hivyo tunasema kwamba kilo moja ni shilingi milioni 1. Hiyo basi tunakusii ndugu mtazamaji, kama we pia unahitaji pengine kufanya kitu kama hicho, pengine unataka miche ya vanila, miche ya migomba, unataka kutoka pale ulipo kufanya kitu kingine, sisi hatujawahi kuwa choyo. Tuna share ile knowledge ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, tuna share nawe, tunakueleza yale ambayo tunafahamu, nawe unaweza kufanya na kule shambani kwako. Lakini pia labda una shamba unataka tukutembelee, tukushauri, au kae nasi tuongee, usikose. Unaweza ukatu WhatsApp, si lazima utupigie simu. Unaweza ukaandika message kwa WhatsApp nasi tutakujibu mara moja, au chini ya video hii comment mara moja, uliza maswali ambayo pengine kwa video hii ukuweza kuelewa. Asante sana na tunakukaribisha mashambani kwetu. Hapa ni shambani, bado shamba linaendelea. Kwa hiyo hii ni miche ambayo ukifika huko kwa kweli utafurahi, kwa sababu unaona ni nature, na ni kama nilivyokuambia inakupa nafasi sasa ya wewe kufanya mambo yako. Siku ya siku unaweza kusema mwezi huu bwana mimi sifanyi kazi. Ukishapanda hivi, sisi tukishaweka matandazo humu, unaweza ukasema mimi mwezi huu sitaki kusikia mtu yeyote, nataka kupumzika tu. Na kweli utapumzika, sababu hii migomba, uzuri wa kilimo cha migomba akihitaji gharama ya ziada kwamba nitatoka hapa na dawa kama unavyolima nyanya nianze kupuliza nimepata ukungu, hakuna hapa. Tukishapanda tumepanda, na tuna uhakika kabisa, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mambo haya yaende vizuri zaidi hapa, tofauti na mazao mengine yale ya wasiwasi yale kama nyanya au tikiti, unaamka asubuhi hujui kama utakuta shambani. Ni tofauti na migomba. Migomba hapa imeenda hapa. Ni zaidi tu kuwekea matandazo, kuendelea kufanya palizi, basi hakuna cha ziada. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka AJEFarms, mashamba yanayotembea. Unaweza kutembea nasi mashambani kwa kutumia simu yako ya kiganjani. Unahakikisha una subscribe kwenye account yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Pengine kama nilivyosema umekwama kabisa kuweza kujua mambo baadhi ambayo tumeelezea hapa, ni rahisi. Unaweza kutuandikia kwa WhatsApp, kwa comment hapo, ama ukatupigia simu moja kwa moja nasi
Namna hii ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii bila kikomo. Usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea.